Bwana, ndugu yangu umelala kweli wewe?
Sijalala.
Ah, tafadhali bwana.
Sijalala.
Kwamba hapo una usingizi au usingizi mpaka ukijaa?
Sijalala, yani na wiki nzima isilali.
Tuambie Ahmed. Angalia kwanza haya mandhari. Nafikiri kwako ni mara ya kwanza paredi kama hili hapa, si ndio?
Mara ya kwanza.
Yes, unalielezeaje paredi hili tu kwanza?
Tunawashukuru wana Simba waliojitokeza. Na hii Mufti, ni jana usiku kwa leo asubuhi. Hatukuwa na muda wa kufanya promo, hatukuwa na muda wa kufanya matangazo, hatukuwa na muda wa kualika wachekeshaji, hatukuwa na muda wa kutangaza wasanii. Ni kuwaambia tu wana Simba ya kwamba kesho timu inarudi, tutakuwa na paredi. Unashuhudia umati mkubwa namna hii. Hii ina maana ya kwamba watu wana kiu ya kupata mafanikio kama haya. Na mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kupata mafanikio haya japo kidogo, lakini sisi kwetu ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye mafanikio makubwa zaidi.
Ahmed, hili uliliona wakati tunaanza msimu, uliliona hili linaenda kutokea?
Wakati tunaanza msimu sikuliona kwa sababu baada tu ya kuanza msimu tukapata mtikisiko, mwalimu wetu akaondoka, na lile lilikuwa ni pigo kubwa sana kwetu kwa sababu kwanza ameondoka ghafla, wala hakukuwa na fununu, lakini aliacha timu tukiwa airport tukielekea kwenye mechi. Ilikuwa ni mtikisiko usiokuwa na kifani. Lakini baada ya pale viongozi, baada ya pale malengo yakaanza kupotea potea, lakini viongozi wakakaa chini wakafanya usajili mkubwa. Lakini hata hivyo bado kabla ya kufika kwenye usajili mkubwa haikuonekana kama tungefikia huku kwa aina ya watu tuliokuwa nao. Nikaanza kuona dalili za mabadiliko na kufikia huku baada ya dirisha dogo la usajili. Kwanza alipokuja mwalimu Steven Barker nikaona hapa tumeanza kupona sasa. Lakini wachezaji ambao tuliwasajili, hapo ndipo nikapata matumaini ya kwamba msimu huu kuna kitu tutapata. Na kweli tukaanza kutoa ushindani mkubwa, ushindani mkali. Hatimaye katika mataji manne ambayo tulikuwa tunawania, tumepata mataji mawili kwa maana ya kombe la Muungano na kombe la CRDB. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa kwenye kunyanyuka kuelekea nchi ya mafanikio.
Ahmed, umetaja mataji mawili ambayo msimu huu mmenyakua nyinyi Simba Sports. Maana yake hapo lakini mataji haya yote Ahmed mmeyachukua Zanzibar. Kuna siri gani kati ya Simba na Zanzibar?
Kuna watu